Mshangilie Bwana kwa makofi. Siku nyingine tutafanyia mazoezi, tunauimba zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayo furaha kuwa katika hali ya maombi, si ndio eh? Na mimi nampongeza huyu aliyetunga haya maombi. Sidhani kama alikuwa ni baba aliyeandika haya maombi. Maana baba wameshughulikiwa vizuri hapa, yani vizuri kabisa yani. Hapa hakuna ujanja wa baba. Mpo? Wanaume mpo? Hata kama ukijificha, lakini hapa bwana, hii nendo kaombe tena nyumbani. Sema amen. Nikusikia baba ukisema amen. Huu mfungo naona umewalegeza kweli wa baba. All right, fungua Biblia, chukua silaha zako. Una Biblia, una kalamu na una daftari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule anayetusomea ana mic au tunapata msomaji mwingine leo? Mpe mama leo atusomee au dada anatusomea hapo. Fungua Luka hiyo 24, twende tena. Kwa sababu tumeshaomba, tumeomba juu ya neno, tumeomba juu ya sadaka. Sasa tunaendelea na dakika kama 45, 47 hivi tunaenda pamoja. Luka 24 mstari ule wa 48 na 49. Naomba usome pale.
Luka 24 mstari wa 48 mpaka 49. Neno la Mungu linasema, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Nyinyi ndini mashahidi wa mambo haya.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Amen. Huyu ni Luka ananukuu maneno ya Yesu. Anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba. Sema ahadi ya Baba. Okay, nikusikie ukisema ahadi ya Baba. Sema tena ahadi ya Baba. Yesu anawaambia wanafunzi, hapa ameshafufuka, amewatokea, na hapa anawatokea tena. Na hapa ni baada ya story ya wale wanafunzi wawili walikuwa wanaenda Emau. Wametoka Yerusalemu, wanatembea kwa miguu mwendo wa masaa matatu, wanaongea juu ya ufufuo, juu ya kifo cha Yesu. Yesu akawakuta wakiwa wanaongea, akauliza maswali, wakamwambia, je, wewe ni mgeni katika sehemu hii? Akaanza kutoka Musa, manabii na wote waliohusika kwa habari yake. Na hapo wakati anaongea maneno ni kwamba alirudi Yerusalemu akawatokea wanafunzi. Hawa wanafunzi walikuwa sio wachache, walikuwa ni wengi. Wamekaa pamoja na watoto wao na wake zao. Mariam pia alikuwepo akisikia haya maneno. Mariam aliyemzaa Yesu, Mariam Magdalena, Mariam mwingine, maana walikuwa na Mariam kama wanne hivi. Wote walikuwa wanasikia. Yamkini hata Elizabeth, yamkini hata Zakaria. Kwa hiyo walikuwa wanasikia haya maneno. Sasa nataka leo tuangalie hii ahadi ya Baba. Kabla sijaendelea niseme maneno haya. Ahadi ziko nyingi sana katika Biblia, lakini kuna ahadi ambazo tunaziangalia ambazo zinaleta maana halisi ya sisi kuwa au tuweze kuonekana au tuweze kuishi. Mungu aliahidi juu ya Yesu ikatimia. Tuko pamoja eh? Hiyo ilikuwa ni ahadi ya Baba pia. Akamleta Yesu kuanzia Agano la Kale. Kwa ufupi tu ukisoma Isaya sura ya 7, Isaya sura ya 10, Isaya sura ya 11, Isaya sura ya 9, samahani, Isaya sura ya 11, zote zinamweleza kwamba atazaliwa na bikira. Musa akasema atakuja nabii mkubwa kuliko mimi, Bwana atawapa. Na Bwana akaleta, akamzaa Yesu. Yesu akazaliwa na bikira, Akazaliwa katika Yuda, akazaliwa katika mji wa Bethlehem. Nilienda mji wa Bethlehem, sehemu alikozaliwa Yesu. Wamejenga kanisa na ile sehemu mpaka ile holi ya kuli, ile holi bado ipo, imetunzwa pale alipofungwa Yesu mavazi ya kitoto. Na wale mamajusi wale wenye busara kutoka mashariki ya mbali walikuja kumwona pale. Na Yesu hakukulia Bethlehem. Baada ya kuzaliwa akarudi wapi? Galilaya. Tukaenda Galilaya, sehemu ambayo nyumba na Yusufu na Mariamu walikaa. Nao wamejenga kanisa. Kwa nyumba ya Yesu na Mariamu walipokulia Yesu iko pale. Yaani unashangaa yani. Nikaenda Galilaya, nikaogelea, nikaangalia maji haya, Yesu alipita hapa. Katembea juu ya maji. Nikaenda sehemu ambayo alitundikwa msalabani. Sasa hivi ni iko mjini kabisa. Mji Old Jerusalem, mji wa kale wa Yerusalemu. Kwa hiyo haya mambo yametokea, ni sahihi, ni kweli, sio kwamba alikuwa yanadanganywa. Sasa Yesu anaondoka, anasema nitamwambia Baba akalete msaidizi. Na hapa anasema nitawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Ina maana hii ahadi ilikuwa imetangazwa before. Unajua ilitangaziwa wapi? Of course kuanzia manabii walitangaza, akina Musa walitangaza, lakini mtu aliyetangaza kwa halisia ni Yoel. Na itakuwa siku za mwisho nitamwaga Roho wangu kwa kila mwenye mwili. Hizi ni siku za Roho Mtakatifu. Hizi ni siku za mwisho. Roho anamwagwa kwa kila mwenye. Haya, bado tuna saumu, so it's good. Tuko vizuri tu, tutakaa vizuri. Sasa nataka tuiangalie hii ahadi ya Baba. Fungua Yohana sura ya 14. Kwa uonjo tu hapo tutembee katika hiyo sura ya 14 mstari wa 16 na wa 17.
Yohana 14 mstari wa 16 na 17. Nami nitamwomba Baba,
Nami nitamwomba Baba
naye atawapa msaidizi mwingine.
atawapa msaidizi. Zingatia hilo neno. Kama Biblia yako iko vizuri, hilo neno msaidizi, nataka niwe na uhakika, labda Biblia yangu isije ikawa imeongezwa. Biblia yako hilo neno msaidizi, herufi ya kwanza M imeandikwa kwa herufi ndogo, herufi kubwa?
Herufi kubwa.
Are we together? Na huyu mwandishi alijali. Hebu rudia tena hilo neno, atawapa nani?
Atawapa msaidizi mwingine
Msaidizi mwingine. Okay, nataka nitembee hapo nikueleweshe vizuri ili uweze kuelewa. Anaposema msaidizi mwingine, sio kwamba Roho Mtakatifu alikuwa chini au uwezo chini zaidi ya Yesu. What does it? Yesu anasema atawapa another kind kama mimi. Atawapa kama mimi. Mimi naondoka, lakini anakuja sasa ambaye atasimama kama mimi. Hapo anawathibitishia wanafunzi kwamba wasiwe na mashaka. Tofauti tu kwamba huyu anayekuja ni Roho. Hatumuoni kwa macho ya damu na nini na nyama. Hatumuoni kwa jinsi ya kibinadamu. Na sifa zake ni za ajabu sana huyu Roho Mtakatifu. Anazungumzwa kwa namna nyingi. Anazungumzwa kama upepo, anazungumzwa kama hua, kama njiwa, anazungumzwa kama mafuta, anazungumzwa kama, and it's a lot of names amepewa huyu Roho msaidizi.
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Hauwezi ukampokea.
Sorry, narudia.
Umeruka kidogo.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Afanyeje? Akae nanyi hata milele.
Ndiye Roho wa kweli,
Ndiye Roho wa kweli,
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Ulimwengu hauwezi kumpokea, haumuoni, hawamtambui.
kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua,
Ninyi mnamtambua. Hivi kweli? Endelea.
maana anakaa kwenu,
Maana anakaa yani maana anakaa kwenu.
naye atakuwa ndani yenu.
Naye atakuwa ndani yenu. Malizia mstari wa 18.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Hivi kweli, ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Hapa hii ni kikwazo kwa Wayahudi. Sisi hapa hatuna shida kabisa. Yaani tunachomshukuru Mungu sisi, yani watu wa rohoni, tunajua Yesu ni mwana wa Mungu, hatuna tatizo. Si ndio? Ukishaamini you have no problem. Lakini Wayahudi hii ni jiwe la kukwaza. Kwa sababu unazungumza kwanza wewe Yesu umezaliwa kwa utata, alafu unasema ni mwana wa Mungu. Hiyo ni tatizo kubwa kwa Wayahudi mpaka leo. Alafu leo unatuambia Roho anakuja. Sasa hiyo ni another thing. Sasa hawa tunaozungumza nani? Ni miungu, Mungu au nani? It's so hard to understand kwa level yao ya Wayahudi. Why? Kwa sababu walifundishwa Mungu ni mmoja. Na ndivyo watoto wa mama mdogo wamekamata mpaka leo. Wameiga kwa Wayahudi. Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. It is true, lakini from kuanzia Genesis, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, tunaona utatu wa Mungu yani unaenda forever. Na katika level hiyo Mungu sasa anaamua kuleta Roho Mtakatifu katika dunia, yani ni rasmi. Anamleta rasmi na ana sababu. Na nikwambie, kanisa lolote lisilomkumbatia Roho Mtakatifu yatakufa tu, hayatafika mbali. Mkimwacha Roho Mtakatifu nyuma mtakwisha. Hamtakuwa na nguvu za kusonga mbele. Yes, hata usiposema amen, mimi nitashangilia kwa sababu ninajua ninachokizungumza.
Niendelee 19 mstari 25.
Mstari wa 25.
Hayo ndiyo niliyowaambia
Hayo ndiyo niliyowaambia
wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
nikikaa kwenu. Mstari wa 26.
Lakini huyo msaidizi,
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu,
huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
atawafundisha yote na
Kumbusha yote niliyowaambia.
kuwakumbusha yote niliyofanya nini.
Niliyowaambia.
Ngoja nizo. Hapa anawaambia hawa wanafunzi. Hiyo ilikuwa ni tunaweza kusema 33 AD. 33 AD. 33, 33 na nusu AD. Karne ya kwanza kabisa. Yesu akaondoka akawaacha wanafunzi. Baada ya kama miaka 20 ndio wakaandika Yesu aliyowaambia. Just imagine ni mambo mangapi unayokumbuka miaka 20 iliyopita. Tuko pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mangapi umeyakumbuka umefundishwa na mwalimu wako? Je, utayakumbuka yote kweli? Mahesabu yale ya miaka 90 au miaka hii, afu vitu vinabadilika. Okay, tuko pamoja. Like ni mangapi ambao wewe umefundishwa alafu unayakumbuka? Just imagine miaka 20 iliyopita. Kwa sababu injili zimeandikwa kuanzia miaka 60 AD mpaka miaka 70, akina Yohana mpaka miaka 90 AD. Alafu bado wanakumbuka details. Sasa kama sio Roho Mtakatifu amewakumbusha, anawatia moyo.
Sasa nataka niwaambie, Yesu anasema atakapokuja huyu Roho, nataka na hiyo tuiendelee. Atakapokuja huyu Roho, namba 1, hiyo tumesoma, atawafundisha. Andika namba 1, atatufundisha. Mstari wa 29 hatutasoma. Ina maana gani? Roho Mtakatifu ndiyo anayeleta nguvu ndani ya walioamini. Narudia tena, Roho Mtakatifu ndiye anayeleta nguvu katika roho yako na katika nafsi yako. Analeta energy. Tulikuwa tunaomba wababa wana misuli kabisa, misuli yao ni mikali, misuli yao ina nguvu, lakini ili aweze kuwa na ujasiri wa kuhubiri Injili anahitaji nguvu ya rohoni. Hebu sema nguvu ya rohoni. Sio nguvu ya mama, nguvu ya misuli. Na ndio inaleta maana anaposema atamwaga roho kwa kila mwenye mwili. Watoto wenu, mabinti, wanawake, nguvu ya rohoni. Just imagine umeamua kutokula chakula kuanzia asubuhi alafu hujaanguka chini. Nguvu unapewa nguvu ya mtu wa ndani, anakuwa sustained, anakuwa na nguvu, anakuwa na uwezo. Sio nguvu peke yake, lakini pia anakupa uwezo wa kuelewa mambo ya rohoni. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Alafu anahuisha akili zako na fahamu zako na roho yako ina. Alafu yeye ndiye anayehusika na mambo yote ya wokovu wako. Sema amen. Hiyo tutakuja kuiangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliwasaidia wanafunzi kudocument, kuweka kumbukumbu ya maneno ya Yesu aliyozungumza. Mengine walikuwa wanasikia kama mwangwi, echoes, alafu wanayaandika. Akili zao zilikamatwa na Roho Mtakatifu, alafu wakaandika. Hasa wengine walikuwa wanaandika mpaka wanaenda kujitakasa kwanza, kwa sababu wanaandika maandiko matakatifu. Sisi leo tunayasoma, tunafurahia. Kuna watu walijikunja. Just imagine karne ya kwanza hawakuwa na kalamu tunazotumia sisi, hawakuwa na makaratasi tunayotumia sisi. Maana haya makaratasi yamerahisishwa ili sisi tuandike kwa urahisi, lakini wenzetu walitumia magamba au walitumia ngozi au walitumia material inaitwa papaya, ilikuwa inatengenezwa Misri. Vitabu vya ngozi. Akina Paulo wanasema, anamwambia Timotheo, niletee vile vitabu vya ngozi, scrolls. Sasa kuandika, alafu wanaandika kwa lugha ya Kiebrania, neno hadi neno, wengine Kiyunani, neno hadi neno. Anasikia, anakumbuka, Roho anamuongoza. Chuo watu kama akina Musa yuko mlimani, alafu anapewa picha ya mwanzo jinsi Mungu alivyoumba mbingu na nchi, anaanza kuyaandika. Pamoja na kwamba kulikuwa na hadithi zinaenda vizazi hadi vizazi, lakini katika kuya compile together ilihitaji nguvu ya ziada, sio nguvu na akili za ziada, sio nguvu za kibinadamu na akili za kibinadamu. Ilihitaji another supernatural ability to do that. Kwa hiyo unaposoma linaleta uzima. The same power haipungui wala iko vile vile. Kwa unaposoma unasoma kama original scripture, unasoma andiko ambao lipo tangu mwanzo, halijabadilishwa. Hakuna mtu yeyote awezaye kufanya hivyo isipokuwa ni Roho Mtakatifu. Sema amen kwa Roho Mtakatifu. Hallelujah. Na imetusaidia sisi kuwa na maandiko kwa sababu ya huyu Roho Mtakatifu. Kwa wanafunzi wakapewa uwezo. Namba 2, anaitwa msaidizi. 16:7, Yohana 16:7. Tumesoma pia mstari wa ngapi? Wa 26, lakini nataka tusome huu mstari wa 7 unasemaje?
Yohana 16 mstari wa 7.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli.
14, 16:7.
Yohana 16 mstari wa 7.
Okay, sawa.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke.
Mimi niondoke.
Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hata kuja kwenu,
Nisipoondoka, hata kuja kwenu.
Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Ina maana nitamleta kwenu. Naye endelea.
Naye akisha kuja, huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Na haki Okay, hayo tutaongelea wakati tunavyoendelea. Yohana pale pale, Yohana 15:26 na 27.
15:26 na 27. Lakini ajapo huyo msaidizi
Ajapo huyo msaidizi
nitakayewapelekea kutoka kwa Baba,
nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, Roho wa kweli atokaye kwa Baba,
huyo Roho wa kweli, atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Atanishuhudia.
Nanyi pia mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami.
Mnashuhudia, Mmekuwapo pamoja na. Afu Yesu wakati anaongea na wanafunzi walikuwa hawajui kabisa kama wamejazwa Roho Mtakatifu. Si amesema anakaa ndani yenu? Si amewaambia kabisa. Na wakati anaongea maneno, hii ni sura ya 10 na ngapi? Sura ya 14, 15, 16. Alikuwa bado hajaenda msalabani. Angalia heka heka iliyotokea wakati amekamatwa. Walimkana, Petro akatukana. Unafahamu wewe hujui Petro alichokifanya? Yaani Petro alitukana matusi ya mitaani kabisa. Wewe hujui Petro alitukanaje. Lakini Biblia inaeleza vizuri kabisa. Akatukana kabisa hata huyo kijakazi anayemwambia na kujua wewe unafanana naye. Yaani matusi kabisa. Alafu akakana akasema mimi simjui mtu huyu. Nieleze kiubinadamu kwamba Petro na Yesu walikuwa ni makazini. Petro, Yohana na Yakobo walikuwa ni makazins. Kwa wakiwa wadogo walikuwa wanacheza pamoja. Ghafla Yesu akawa mwana wa Mungu. Petro hakujua, hakuelewa vizuri, lakini bado anamfuata tu. Ila sasa amefika msalabani na msalaba ni mkali. Ajamaa akasema no, I don't know him. Simjui. Unaonaje ndugu yako anakukana? Una matatizo. Alafu huyu ambao unamkana ndiye atakupa commission ya kwenda dunia nzima. It's so troublesome. Lakini Yesu aliamua tu kuiweka moyoni, akaamua kutulia. Sasa nitakutana naye tu nikiondoka msalabani hapa. Nitamshughulikia nikimaliza kazi. Shughulikia, akaenda msalabani akafa, akaenda kule akamshughulikia shetani. Pigiza pigiza. Yesu alimpigiza adui mpaka akakoma, kanyang'anya everything mpaka na nguo, jamaa likabaki uji. Akaibuka, akafuka, akamrudia Petro. Mwambia Petro, unanipenda? Bwana wewe unajua nakupenda. Oh, Petro unanipenda? Ah, Yesu wewe unajua Bwana nakupenda. Petro unanipenda? Nimekuombea, shetani atakupepeta kama ngano. Hiyo level Petro hakujua anashindana na kitu gani, kwa sababu shetani alitaka kuvuruga fahamu za Petro ili asiwe katika nafasi ya utumishi ambayo ameitiwa. Lakini yeti Yesu aliamua kumfuatilia Petro mpaka mwisho, kuonyesha kwamba huyu mwana wetu tunayemwamini sio kwamba anagafilika ovyo ovyo tu kwamba eti kwa sababu wewe unajifanya au hutaki vyovyote, atakufuatilia mpaka mwisho. Wewe tuulize sisi ambao tulikuwa tunakataa. Unashughulikiwa mpaka unakubali. Ndivyo ilivyokuwa kwa Petro. Petro wewe, Petro wewe. Hapo akamwambia okay, sawa. Chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu, chunga wana kondoo. Yaani Mpaka akasema Bwana wewe unajua Bwana kupenda. Lakini Yesu alitaka afike mpaka kwenye moyo wa Petro. Kwa nini ulifika wakati unanikana? Why you did that? Petro alitubu. Petro alisema, alilani, Mungu nisamee, nisaidie. Nitafanyaje jamani? Yesu amefariki. Sasa alafu hata hakuamini kama atafufuka. Unajua kwa nini hakuamini? Akina mama wanaleta habari kwamba amefanya nini? Amefufuka. Unajua Petro alifanyaje? Yeye na Yohana. Yohana alimtangulia mbele, lakini Petro alipiga spidi mpaka kaburini. Akafika kaburini hakuona, akaona nguo zile, ndipo akaamini. Lakini bado kulikuwa na hofu mpaka Roho aliposhuka sasa. Sasa hapo ndio inathibitisha katika Luka, Biblia inaposema akawafunulia akili zao zielewe maandiko. Just imagine, siku ya kwanza Petro anasimama mbele ya watu, maelfu ya watu. Watu wametoka Uarabuni, wametoka Afrika, wametoka China, wametoka India, wametoka Mesopotamia yote, wametoka Ulaya wote, wamekuja pale, wanaamua, alafu Roho akawashukia. Alafu Petro sasa akasimama, akasema hii sivyo ilivyo, hawajalewa kwa mvinyo mpya, bali hili nililoandikwa. Biblia inasema akawapiga injili watu 3,000. Yaani natamani unasimama kwenye mkutano mzima wanaokoka, kuonyesha kwamba kulikuwa na nguvu ambao walipewa ya neno la Mungu. Why? Roho ameshuka. Haya, ukimwangalia Stefano ni shemasi tu alivyotirika maandiko kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ahadi zote. Biblia inasema wakasaga meno kwa sababu walichomwa na neno la nani? La Stefano. Ina maana ile kuhuishwa akili zao, maandiko yote ya Agano la Kale yani yanatirika kama mchezo. Anyway, sema atakapokuja. Sema atakapokuja. Huyu Roho anaitwa ni helper, msaidizi. Mara nyingine tunachukua neno msaidizi kama ni kitu ambacho ni rahisi au kitu ambacho ni kinakuwa hakina sana nguvu, lakini it is true, bila Roho Mtakatifu kanisa haliwezi kusurvive. Na hasira hii ya shetani. Na tumezungukwa na mbwa mwitu, tumezungukwa na wachawi, tumezungukwa jamaa wanaloga usiku, alafu wewe umelala kila siku, umelala ukiamka uko salama. Ulimwengu wa giza, mapepo, bado kuna mapepo. Acha mbali na wachawi, mbali na washirikina, mbali na mizimu, bado kuna mapepo. Alafu bado kuna malaika walioanguka, hao nao wapo. We bado unadunda na unasema Yesu anafanya nini? Anaweza. Hata ukikemea anakimbia. Who are you? Sasa amua huo upande huu wa Yesu au upande wa huo jamaa. Acha kwenda dabo dabo. Hata usiposema amen. Kwa sababu ulimwengu wa giza ni kweli ulimwengu wa giza. Lakini sisi tunamtangaza Kristo, hatumtangazi shetani. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo hii ni ahadi ya Baba, Roho Mtakatifu. Okay, Yohana 7:39 kama nitaipata.
Yohana 7:39. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho,
Katika habari ya Roho
ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
Unaona wale wamwaminio watampokea baadaye.
Kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Alikuwa hajaja. Yesu alikuwa hajatukuzwa. Unaona hiyo eh? Okay, mstari wa 14. Okay, Yohana 14, 16 na 17 tumesoma, 26 tumesoma. Okay, Yohana 16 13.
Yohana 16:13.
Kama sikosei,
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza,
Atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza. Na hapo tunapata neno lingine, atawaongoza,
awatie kwenye kweli yote.
Awatie kwenye kweli yote. Okay.
Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, bali yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Hatanena kwa shauri lake mwenyewe, atayanena, Atawapasha habari yake. Okay, twende mbele kidogo. Andika namba 3. Andika neno hili atakapokuja. Andika tu atakapokuja. Na mstari wa kusimamia hapo ni Yohana 16:8, hatutasoma. Alafu andika Matendo 2:1 hadi 13. Matendo 2:1 hadi 13. Hapo inaeleza juu ya kuja kwa Roho Mtakatifu. Alikuja. Mwambie jirani yako Roho alishakuja. Alafu Yoeli 2:27 na 28. Yoeli 2:27 28. Atakapokuja. Andika A. Andika A kama unaandika. Umeandika eh? Tuko pamoja eh? Okay. A, atawashawishi, ataleta ushawishi au conviction au kuhakikishia ulimwengu juu au kwa habari ya dhambi. Ataleta conviction au ataconvict ulimwengu kuonyesha kwamba dhambi ipo. Okay? Haya. Yohana 16:9. 16:9 soma.
Yohana 16.
Mstari wa 9.
Yohana 16 mstari wa 9. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Niendelee 10.
Okay, kwa habari ya dhambi kwa sababu hawaniamini nini? Alafu andika B, haki. Endelea mstari wa 10, haki.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Hamnioni tena. What does it mean? Righteousness. Kwa hiyo atakapowafunulia watu dhambi zao, anawaconvict, anawashawishi. Wewe hapa, unless uniambie unakuja tu kanisani kama ulivyokuwa kwenye dini yako kule, lakini kama umemwamini Yesu Kristo, ina maana ulifanywaje? Ulishawishiwa na Roho Mtakatifu na ukaonyeshwa ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Kama hiyo process haijafanyika, una matatizo na wokovu wako. Mbona mnaniangalia kwa huruma? Kama unakuja kwa sababu labda una sababu yako binafsi, hilo nayo ni tatizo lingi. Lakini kama umekuja kanisani na hili kanisa ni la walokole, labda niwe mwazi kidogo au niweke pembeni neno walokole, kwa sababu neno walokole ni kama neno la kubeza beza hivi. Mlokole huyo, mlokole huyo. Sio maana? Haya, kanisa la Kipentekoste. Mnanisikiliza vizuri wa Kanaani eh? Kanisa la nini? Kipentekoste. Ina maana gani? Ni kanisa ambalo linajali maandiko, andiko lote, linatimiza andiko zima, ya kwamba hapa wanaoingia ni watu waliookoka, waliosafishwa dhambi zao, wametubu dhambi zao, wamekuja kanisani, wanakwenda wapi? Mbinguni. Kama hiyo process haijafanyika katika maisha yako, basi wewe unasindikiza. Msiposema amen, mimi najua Bwana anathibitisha. Mwambie jirani yako, mpendwa, hiyo process ya wokovu imefanyika kwako au unasindikiza?
Roho anakuja kutangaza haki, righteousness. Neno halijapunguza. Hatujaambiwa kwa sababu tuko karne 21 kwamba hatujali maisha yetu ya utakatifu. Hakuna neno ambalo limebadilika hapa. Kama wokovu wa miaka 90 na 40 ilivyokuwa inafanyika, haya Pentecost holiness ilianzia Mbeya. Utakatifu, utakatifu ikahamia ikaja TAG, utakatifu, utakatifu ikaja CAG, ikaja EAGT, ikaendelea FPCT, ikaendelea makanisa ya Kipentekoste. Tunatangaza ya kwamba lazima uokoke ili uende mbinguni. Hakuna mjadala. Kama una matatizo, unashindana na vitu, tupo kukusaidia au tukuongoze sala ya toba upya, kwa sababu utakuwa huendi sawasawa na hili andiko kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki. Andika namba C. Woohoo. Oya karama. Okay. Kabla hujaenda namba C, samahani kidogo. Nafikiri nimekuwa excited kidogo. Yohana 9:19, Yohana 3:19 na 21. Utasoma kwa wakati wako. Hapa anasemaje? Anafunua giza la moyo. Roho anapokuja anafunua giza la moyo, anaanza kushughulika na giza la moyo wako. Make moyo unakuwa na giza. Ni Yohana 3:19 hadi 21. Okay? Anaanza kushughulika na giza, ili ulipokuwa kwenye giza alafu nuru ikaja, unakuwa ni mtu wa nuruni, mtu mwema, mtu mzuri, si ndio jamani eh? Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Unakuwa mtu mwema. Ndiyo, sisi ni wanadamu, sawa, tunakosea. Hakuna mtu ambaye ni mtakatifu au ni malaika. Tunakosea sisi ni, lakini tumefanywa kuwa watakatifu. Roho Mtakatifu anatusafisha siku hadi nini? Hadi siku. Na yeye ndiye anakupalilia, anamwambia Bwana, huyu Bwana usimshughulikie sasa hivi, huu mti usiukate Bwana, usiungoe, uache tu kidogo. Anasumbua sana. Ndio anasumbua. Haya Roho, kazana basi, mshughulikie. Anakuonya, anakuambia acha ulafi. Ni watu gani kwenye Biblia walikuwa walafi alafu wavivu? Walikuwa wanaitwa nani hao? Wakrete. Unaambia kama ulikuwa mwizi. Ndio maana Paulo anasema kama ulikuwa mwizi acha uwizi. Yohana 7:7 andika, 15:22 andika, 7:7 15:22. Haya, namba C sasa niko na namba C, hukumu. Atakapokuja. Atakapokuja. Haya, Yohana 16:11, soma huo mstari.
Yohana 16:11.
Maana ni mtiriko wa andiko ile,
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kufanya nini?
Kuhukumiwa.
It is so amazing kwamba tunadili na jamaa ambao tayari amepigwa hukumu. Yaani sisi tunamsukumizia kabisa huko. Toka hapa shetani, umehukumiwa milele. Yaani shetani hata akitubu leo hata samehewa. Kwa sababu amekwisha kuhukumiwa. Mapepo, nguvu, kwa sababu hawajui namna ya kuomba msamaha. Shetani hata tubu, hawezi kutubu. Hiyo level yake ya ufahamu hana. Hivi yanaelewa vizuri. Mwanadamu akifika level ya kutokutubu ni hatari sana. It's so dangerous. Au mtu akiokoka akirudi nyuma, yani anakuwa worse, anakuwa mbaya kuliko vile alivyokuwa hajaokoka. Kuna mambo anayafanya hata shetani anashangaa anayofanya huyu jamaa. Anyway, nisiendelee sana maana sasa inakuwa na Andika D. Kututia katika kweli yote. D hiyo. Mstari wa 10, tuko katika 16, Yohana 16:13.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza, awatie kwenye kweli yote,
Atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza, awatie kwenye kweli yote.
Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, Na
Atakayoyasikia atayanena. Okay, number E. Tuko pamoja au naenda haraka? Mmefika eh? Sema ame basi nikusikie vizuri. Mnapozungumza sasa sielewi mmefika wapi. Okay, number E. Tuko E. Atamtukuza Yesu. Mstari unaofuata hapo wa 14. Atamtukuza nani? Yesu. Hebu soma pale.
Yeye atanitukuza mimi,
Atanitukuza mimi.
kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu
Atatoa katika yaliyo yangu Na kuwapasha habari.
na kuwapasha habari.
Angalia mtiririko huo. Yesu anasema sifanyi jambo lolote isipokuwa nasikia kwa nani? Hapa anasema Roho hawezi kufanya jambo lolote isipokuwa nasikia kwa nani? Kwa Yesu. It's amazing. Na hizi nafsi tatu, they are equal, ziko sawa, ni Mungu mmoja, lakini anakuja kwa njia tofauti kwetu. Na sababu ili sisi tuweze kumwelewa Mungu vizuri. Maana Mungu aliamua, sikiliza nikwambie, aliamua kutembea na wana wa Israeli kwa njia ya ajabu sana. Mara analeta wingu usiku la moto, mara analeta wingu mchana, ghafla malaika anaonekana kwao, ghafla kuna tetemeko, ghafla kuna radi, mpaka wanakimbia. Just imagine, wakamwambia Musa, kwani wewe ndio unayemsikia Mungu kuliko sisi? Mlete huyo Mungu na sisi tumsikie. Akasema okay sawa, no problem. Akamwambiaje? Jitakaseni. Na hiyo kujitakasa kwa wana wa Israeli mpendo ilikuwa ni kasheshe tupu. Kwanza unafua nguo zako. Hiyo ni namba moja. Mpaka nisiseme zaidi, niache tu, nilikuwa nataka kusema kitu. Unafua kila kitu mpaka socks. Haya, wanaume waliooa na kuolewa na mama, hakuna tendo la ndoa. Full stop. Watoto funga. Hakuna kula chakula. Ng'ombe hawaendi malishoni. Siku ya tatu anakuja kusanyika katika mlima. Msiguse mlima ule, wala jiwe usiguse. Akigusa mtu anakufa. Akaanza kuja ghafla moshi, ghafla tetemeko, ghafla radi. Jamaa walitimua mbio, wasema Musa, huyo unamjua wewe, ongea naye, sisi tutakusikiliza huku. Wakaingia mahemani mwao. Alafu wanaingia mahemani, wamefungua madirisha kama ni madirisha, milango wanaangalia. Musa ameshuka anaingia kwenye hema, jamaa wao wote wako mlangoni wanaangalia kitu gani kitatokea. Sasa huyo Mungu namtaka atembee na sisi leo. Mtapona kweli? Na huu kisasa utapona wewe? Alafu wewe ni Gentile, wewe ni mataifa, hujapewa sheria kama Wayahudi. Alafu sisi ndio tuna raha sana kuliko Wayahudi. Maana sihitaji mimi kutunza Sabato ili niwe mtakatifu. I don't need that. Na Mungu anajua kabisa. Yeye amekwambia acha nyama ambayo imetolewa kafara, achana nayo. Acha uzinzi na uasherati, acha kuabudu miungu. Hayo ndio amekupa masharti ya kufanya ili uweze kuendelea mbele. Alafu unaishi tu kama kawaida. Unaomba wakati wowote, unapiga, yani vyovyote tu, unakula chakula unachotaka. Mpaka nguruwe unakula. Wenzenu walikatazwa. Mbona mnaangalia kwa macho ya huruma? Hujasoma maandiko vizuri wewe. Haya masharti nani angayaweza leo? Mpaka wenzetu ambao wanajua kwamba wanafunga, nyama za nguruwe zinaonekana wazi wazi, zinakuwa nyingi. Wakifungua zinakwisha. Unaelewa hiyo dynamics, unaelewa yani namna jinsi sisi ambao yani sisi tuna uhueni, tunakuwa yani tuko so free.
Hatuhitaji kuweka sheria, hatuhitaji mpaka hata ukivaa nguo zako unavyotaka, Mungu hajali. Lakini tunakuja tunavaa kwa discipline kwa sababu sisi ni wanadamu, si ndio jamani? Tunavaa kwa heshima. Lakini kimsingi Mungu yani hana shida kabisa na wewe. Si anakujua in and out. Watu leo wanasema, haya mambo gani tunaambiwa leo jamani? Nataka nikupe upana wa huyu Mungu ambao unamwabudu. Anasema yeye atanitukuza mimi. Kwa hiyo what happened? Kanisa linaongozwa na Roho. Roho anakuwa pamoja nasi. Kwenye sifa yuko na sisi. Anatupa vinywa vya kumtukuza Mungu. Mpaka mwanaume analegezwa roho yake, alafu analia machozi. Wanaume hawaliagi machozi, lakini wakamekamatwa na roho, anasikia utamu fulani mpaka machozi yanamiminika. Anasema, haleluya, nampenda Mungu. Na ugumugumu wake na udumedume wake unakuta limenyanyua mikono, alafu anamwabudu Mungu. Na Biblia inasema, enyi waume mwabuduni Bwana mkinyanyua mikono yenu pasipo hasira. Roho amewakamata. Na leo tumethibitisha maombi haya Bwana mzee wangu, aliyetunga haya maombi kabisa, sidhani ilikuwa ni wewe. Unaona sasa. Hey. Yani it's so amazing jinsi Mungu anavyofanya kazi sasa. Na hii ni ahadi ya Baba. Mungu alishaweka mipango yote tangu zamani. Alafu akaangalia Wayahudi mwenendo wao, wasawa jamaa wananichelewesha hawa. Ngoja tu niwaache pembeni kwanza. Jamaa wakapigwa pembeni, alafu Roho akavuka akaja kwa mataifa. Wacha Bwana we. Moto umewaka. Na mimi nakwambia Afrika moto tawaka, unaenda kuelea dunia nzima. I'm telling you. Kwa nini? Mmemkamata Roho Mtakatifu. Sema amen. Waebrania 1:1. Andika Waebrania 1:1. Andika.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa namna nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana,
Kwa sehemu nyingi na kwa namna nyingi. Mwisho wa siku hizi anasema nasi katika
aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
amemweka kuwa mrithi wa yote.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Aliufanya ulimwengu. Nisikilize hapa. Yaani Roho Mtakatifu anatusaidia sisi. Yesu anatukuzwa kupitia sisi, kwa sababu zama hizi za leo Mungu anasema na sisi kwa njia ya nani? Ya mwana. Sasa kwa njia ya mwana, alafu lakini Roho amekuja. Nisikilize. Na Roho akija, nisikilize vizuri. Roho anapokuja kuna vitu anaviacha kwetu, kuna vitu inaitwa karama. Kuna karama za aina mbalimbali anatutumia kwa karama, wengine maongozi, wengine unabii, wengine kunena kwa lugha. Na nasema kunena kwa lugha sio kuomba kwa lugha. Kuna tofauti ya kunena kwa lugha na kuomba kwa nini? Kwa lugha. Anaposema kunena kwa lugha, anaponena mtu mmoja kanisani, wengine wanyamaze kimya, kwa maana hiyo, alafu anayetafsiri anatusafiria huyu alikuwa ananena kitu gani, analiambia nini kanisa. Na mara nyingi inapotokea hivyo, ina maana karama za ndimi zinafanya kazi katika kanisa. Hayo naye mengine tutakuja kufundishana baadaye. Kwa anatuletea karama, anatuletea huduma, anatuletea tunda la Roho. Siku nyingi kanisa halijafundishwa juu ya tunda la nini? Tunda la Roho. Uvumilivu ni tunda la Roho. Kiasi ni tunda la Roho. Wanaume tulikuwa tunashughulikiwa kwa sababu why? Anasema uwaokoe na nini? Uwaokoe na nini? Hivi msemaje? Macho. Unaona, kwa sababu Mungu alivyowaya huu ubongo wa mwanaume ni visual. Yaani tunajaji kwa kuona. Mengine tunapenda kwa kuona. Ndio maana alisema wasigeuke geuke nyuma. Yaani kwa sababu is so, yani Ndivyo mwanaume anavyo operate. Sasa usipohuishwa huo ubongo wako utavunjika shingo bure. We yes, ukishaamua kwenda mbele ni kwenda nini? Mbele. Siku moja mtu mmoja alikuwa ananifahamu. Aniita Abiudi, maki mimi niko tu mbele mbele mbele. Ai, mpendwa vipi? Na nene nikugeuka kumbe mpendwa nani? Ameanza kuniita tangu, lakini mimi ninasonga mbele tu. Anyway, nakupa tu nakutia moyo. Unajua vitu vingine. Okay. Sikiliza. Yesu Kristo alikuwa ndio gumzo kuu la Agano la Kale. Naposema gumzo kuu nimerahisisha tu, ni theme. Theme yote ya Agano la Kale ilikuwa inamhusu Yesu Kristo. Na ujumbe wa Biblia ni mmoja tu. Kama hujawahi kujua, ujumbe wa Biblia ni Mungu kumfikia mwanadamu, full stop. Kuanzia mwanzo hadi ni Mungu kumfikia, kumtafuta mwanadamu. That's all. Wewe umeokoka, nimempata Mungu. Hujampata, ile tu umegundua kwamba yupo, ulikuwa hujui. Lakini the message yote na ilikuwa ni kumtangaza Kristo mpaka atakapokuja. Kwa hiyo sasa ni enzi ya Yesu kutukuzwa ndani ya kanisa, lakini kupitia kwa Roho Mtakatifu. Hasa Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kuelewa. Okay. Na Agano Jipya sasa linafanyaje? Agano Jipya linatangaza kwa habari ya Yesu Kristo. Wakati Agano la Kale lilikuwa linaelekeza ya kwamba anakuja, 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 anakuja na vitu vya anakuja, anakuja. Lakini Agano Jipya ndio lina proclaim, ndio linatangaza, na ahadi za Mungu ndio zinaanza kutimia katika maisha yetu yote. Sema amen. Sema tena amen. Andika maandiko haya, tumshukuru Mungu, twende nyumbani. Yohana 1:45, hatutasoma. Yohana 1:45, Yohana 5:37, Yohana 5:37, Matendo 10:43, Matendo 18:28, Warumi 1:15, Wakorinto wa kwanza 15:3, Petro wa kwanza 1:10 na 11, Petro wa kwanza 1 mstari wa 10 na 11, na Ufunuo 19:10. Haya, pointi ya mwisho namba F. Atakapokuja Roho Mtakatifu, huzuni inageuzwa kuwa furaha. Maana anaitwa Roho wa faraja. Yohana 16:20, tumalize hapo alafu tusimame. Naomba waimbaji tuje mbele hapa mara moja.
Yohana 16 mstari wa 20. Amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Nanyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
Huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika. Lakini akisha kuzaa mwana, haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni.
Akiza kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, Yes. Basi endelea.
Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye.
Mna huzuni, mtaona tena, na mioyo yenu itafurahi, Na furaha yenu hakuna ondolea. Why? Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuja kwao. Na ndio maana tuna ujasiri kubaki kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu. Ni muhimu kuelewa. Usipoelewa utakuwa na huzuni kama watu wa dunia wanavyokuwa na huzuni. Na ndio maana hata katika vifo vinavyotokea, Na hili kanisa sio mara ya kwanza, makanisa tangu wakati ule wa Paul, hasa wa Thessalonike, walikuwa wanahuzunika, wapendwa wanakufa. Wakati waliambiwa tutakuja kunyakuliwa, na waliamini kabisa unyakuo utakuja kabla wao wapo wazima. Lakini watu wakaanza kuugua na kufariki. Wakamuuliza Paul, sasa Paul tufanyeje sasa? Paul anasema hatutalala sote, bali umenielewa? Bali tutafanya nini? Tutanyakuliwa. Alafu mengine anasema msihuzunike kama wa mataifa wanavyofanya nini? Wanavyohuzunika, kwa sababu hawana nini? Hawana tumaini. Tunapokuwa tunaomboleza msiba wa kipendwa, hatuombolezi kwa sababu tumemkosa alafu hatutamuona tena. Lakini in actual fact tutakuja kuonana. Mtumishi wa Mungu Bishop Rioba, tutakutana tena ng'ambo nyingine ya pili. Na hapo ndipo kutoa tuna furaha, tunafurahi amba hatutakuwa na magonjwa, hatutakuwa na maumivu kama tulio nayo. Lakini practice inaanza sasa kwa sababu tumepewa Roho Mtakatifu ambaye yuko pamoja nasi, anatufariji na akufariji. Acha kuhuzunika, una huzuni yako sawa, sio kwamba Mungu haioni, anaiona, lakini as long Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi, tunajitia nguvu, tunaruhusu faraja ya Mungu inaingia ndani yetu, tunafarijiwa, tunajitia nguvu, tunaamini ya kwamba Yesu hatatuacha milele, Roho Mtakatifu atakaa nasi milele, Roho Mtakatifu yuko pamoja na Kanaani forever. Kizazi kinakuja, kizazi kitakwenda, watoto wetu watatembea na Roho Mtakatifu wakati sisi tumeshaondoka, na kizazi na kizazi na kizazi. Kanisa halitakufa, kanisa halitaharibika, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko katika kanisa. Mtu mmoja anasema amen. Sema tena haleluya. Inawezekana kuwa na nguvu katika Roho wa Bwana, kwa sababu ndiye anatupa ujasiri wa kufanya mambo na kusonga mbele. Alafu Yesu akasema nikiondoka, huyu atakapokuja mtafanya mambo makubwa na kuzidi yale ambayo mimi nimefanya. Nikikumbuka Yesu hajawahi kuombea mtu akajazwa Roho Mtakatifu. Aliwapulizia tu pumzi. Lakini sisi leo tunaomba na Roho anawajaa watu, na kesho tutaomba watu watajazwa Roho Mtakatifu. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu sema amen. Nikisikia ukisema amen, sema tena amen mpaka Yesu asikie amen yako. Hallelujah. Kuna raha. Anasema analeta faraja. Ataleta faraja. Ni kweli maumivu hayataondoka leo wala kesho, lakini kadri unavyoendelea kumruhusu Roho Mtakatifu, faraja inaendelea kuwepo. Nakumbuka mama yangu alipoondoka, tulifanya mazishi vizuri, tukasafiri mpaka Singida. Wachungaji wote wa Kanaani walikuja, walikuwa mpaka kijijini kule nilikozaliwa. It's so amazing, kuanzia askofu mkuu, alafu Bishop Rioba, Mzee Maseki, Makundi. Sikuamini, yani sikutegemea, kwa sababu hakuniambia kama wataambatana na msiba kwenda mpaka kijijini kwangu. Bishop Emmanuel wa Dodoma na wachungaji wengine. Inagusa. Tumefanya, yani ilileta faraja, tumefanya mazishi, tukamaliza, alafu tukarudi, nikapanda ndege kurudi Marekani. Ile nimefika Marekani nikapigwa na huzuni ambayo sijawahi kuona. Moyoni mwangu nawaza, nimekaa mbali na mama yangu kwa miaka mingi, kwa nini ninamisi mama? Ilichukua muda sana. Actually ilichukua mwaka mzima. Inafika mahali nalia sana kwa habari ya mamangu. Kuna mambo ambayo nikiyakumbuka mama aliyonifanyia, it's so amazing. Lakini Roho alianza kunifariji na kuponya moyo wangu. Leo hata nikikumbuka sitalia, ninafurahi katika Bwana. Inachukua time kuponywa yale ambayo wale ambao wameondoka katikati yetu. So kama kanisa turuhusu uponyaji wa Bwana uweze kutusaidia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lazima tu pengo litazibwa tu, usiwe na mashaka. Wachungaji wapo. Kama walikuwa hawafanyi majukumu yao, sasa nataka nikwambie, nikuhakikishie kabisa. Hawa unaoona hawa, si unaona wachungaji hawapatikani, hatuwaoni. Nakwambia Roho atawakamata hao, watakuwepo 24/7 hapa kanisa. I'm telling you. Huniamini ninachokuambia. Walikuwa wanaona kwa sababu mzee alikuwepo, ndio yupo saa, yuko pale amekaa kanisani pale, amekaa ofisini pale, wao wako makazini, makazini, makazini. Lakini sasa hilo pengo wanaliziba hawa. Mbona mnaniangalia kwa macho ya huruma? Au hamuamini nini? Mnaamini Mungu anabadilisha wanadamu, si ndio? Mnaamini Mungu anatumia watu, mimi anaanza kutumia. Kwanza nyinyi wenyewe mtasimama imara na kuombea wagonjwa huko kabla hawajafika hapa madhabahuni. Amnielewe ninachozungumza. Kwa maana Roho anaenda kulitia nguvu kanisa katika jina la Yesu Kristo. Atakushughulisha mpaka utaona raha. Alafu maana Yesu alituma wanafunzi ase jamaa wakarudi kwa raha. Wakasema Yesu, mapepo yametutii Bwana. Yaani miujiza ambayo unafanya sisi tulikuwa tunaona kama wewe ndio wewe, lakini sisi ndio tumetumiwa. Mapepo wanatoa ripoti. Yesu akasema msifurahi kwa sababu mmetoa mapepo, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Lakini hapo hapo Yesu akasema nalimuona shetani akianguka kutoka juu kama umeme. Kwa sababu ya miujiza ilitokea siku hiyo, haikuwa ya kawaida Yerusalemu na Galilaya na kote nchi yote ya Israel. Hasa nyinyi mko zaidi ya wangapi? Wale walikuwa 70. Sasa hapa tuko zaidi ya 1000. Alafu leo tuhangaike tulie leo, jamani tumekwisha. Umekwisha gani? Hujaisha. Hakuna kuisha hapa. Mwambie jirani yako hapa hakuna kuisha hapa. Tutasimama, tutakomaa mpaka kieleweke. Sema amen. Nikusikie ukisema amen. Hakuna kubembelezana hapa. Hapa tutakomaa mpaka kiele. Mwambie jirani yako mpendwa, hapa tunakomaa komaa tu hapa, hakuna mchezo hapa. Uwe mama, uwe mzee, uwe kijana, twende tu, uwe mtoto, ni mwendo ule ule tu. Tunapigizwa kwata na Yesu, alafu Roho Mtakatifu ndiye anatutia nguvu. Tunakamata mji wote wa Morogoro kwa jina la Yesu Kristo. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako miwili hapo. Kesho tutaendelea tena. Mimi naimba wimbo wa kale. Waongezee sauti ya jamaa. Kuna wimbo unasema nataka nimfahamu Yesu moyo wangu. Mnaufahamu huo wimbo? Na watesa sana wa jamaa. Maana wao wanaenda tu he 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 he. Sasa sisi tunaenda taratibu. Ile he tutaifanya tu Jumapili, si ndio jamani? Unasemaje wimbo huo? Nataka na Yesu. Hiyo ndio nyimbo zimetufanya tuwepo mpaka leo. Nataka nane na Yesu. Imba. Nataka
Nifanane nawe Yesu, moyo
moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo
oh, moyo wangu, moyo. Hebu inua mikono yako juu mbele za Bwana. Moyo, moyo wangu,
nataka nifanane nawe Yesu.
Oh, maisha yangu, maisha yangu, maisha
yangu, nataka nifanane nawe Yesu,
Haya, fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa neno lake. Shukuru tu Bwana. Baba, tunasema asante. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa kumtuma Roho aje juu yetu Bwana, aje juu ya kanisa Bwana. Roho wako Mtakatifu anakuja kwetu, anakuja kutufariji. Baba, tunaruhusu Roho wako Mtakatifu. Endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, lete faraja yako Bwana. Lete faraja yako Bwana. Lete faraja yako Bwana. Lete faraja yako Bwana juu ya kanisa lako. Shusha neema yako. Shusha baraka zako Bwana. Shusha uweza wako Bwana. Tumie watu wako Mfalme. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Thank you Lord. Nataka nifanane na Yesu maisha yangu.
Nataka nifanane nawe Yesu maisha
Oh, maisha yangu.
maisha
Yangu, maisha Oh,
maisha Nataka nifanane nawe Yesu
oh, na moyo wangu,
moyo
na moyo.
nataka nifanane nawe Yesu moyo.
Baba, katika jina la Yesu, ni maombi yetu, Roho Mtakatifu, tubadilishe, tubadilishe Bwana. Nia ile iliyokuwa ndani ya Kristo iwe ndani yetu Bwana. Tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Roho Mtakatifu, tufanane na Yesu Kristo, tufanane na Yesu Kristo, tufanane na Yesu Kristo, tufanane na Yesu Kristo. Tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Roho Mtakatifu, upendo aliokuwa nao, kuwapenda wenye dhambi, kuwapenda wanaokosea, kuto kuwahukumu, kuto kuwafukuza, kuwajali. Tupe neema yako Baba, katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu hai, tunapotawanyika sasa Baba, naomba neema yako ikatembee na watoto wako, katembee na kila mmoja, kamlinde anapoingia na anapotoka, kamlinde anapoingia na anapotoka. Baba, ukuta wa moto Bwana ukawazingire Baba mchana na usiku. Asante Bwana, utawaepusha na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Wabariki Baba, watunze mpaka kesho tutakapokutana tena mahali hapa, tukiendelea Bwana na ibada ya maombi na ibada ya semina. Jehova Baba, nakurudishia sifa na utukufu, ni katika jina la Yesu nimeomba, na kama unaamini sema amen. Na mshangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Na Mungu awabariki, mkawe na jioni ya baraka. Amen. Namuona mama.